Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa, na lile ambalo limeweza kutufikia hivi punde tu, acha tukujuze, kwa sababu umeamua kuchagua kile ambacho ni bora. Aliyechana Quran tukufu na agiza afukuzwe kazi moja kwa moja, anaitwa JPM John Pombe Magufuli, amesema aliyechana Quran tukufu na agiza afukuzwe kazi moja kwa moja. Rais wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza Waziri Suleiman Jafo kumfukuza kazi moja kwa moja mtumishi aliyechana Quran tukufu Kilosa mkoani Morogoro. Kauli hiyo ameitoa leo akiwa manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wakati akizindua jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni na jengo la ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Juzi nilikuwa namsikiliza Waziri Jafo, yupo mtumishi alichana Quran nafurahi umemsimamisha kazi, lakini naagiza afukuzwe moja kwa moja, ashinde kesi asishinde, ila aondoke. Mwandikie barua ya kumfukuza, akitoka huko atajua mwenyewe atakavyoyatafuta maisha. John Pombe Magufuli. Unaielezeaje kauli hii ya rais juu ya hiki ambacho yeye amekisema kuhusu huyo mtumishi kuweza kufukuzwa moja kwa moja, aidha ashinde kesi au asishinde, lakini akitoka kule aliko aweze akute tayari hayupo kwenye ajira. Kipi ambacho nakizungumzia wewe? Rais ndicho ambacho amekisema, mkuu akiagiza swala linatakiwa litekelezwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu, tuendelee kupeana yale mazuri kabisa ambayo yanakuwa yanajiri ndani ya muda mwafaka kabisa na bila kupoteza wakati. Niseme asante na karibu.